Ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linatuonyesha kwamba kwenye maisha yetu Mungu ameweka mambo makuu mawili. Mungu ameweka mbele ya mwanadamu baraka na laana. Neno la Mungu limetuambia kwamba mbele ya wana wa Israeli Mungu alikuwa ameweka baraka na laana, na kila jambo lilikuwa linategemea wao wanaamua kutii nini. Mungu aliwaambia kama watashika neno lake na kufanya yote aliyowaagiza na kuishi maisha matakatifu, Mungu ataachilia baraka kila wanakoenda. Lakini kama wataishi maisha ya kumwacha Mungu, maisha ya dhambi, Mungu alisema ya kwamba ataachilia laana. Kwa napenda nikukumbushe mtu wa Mungu ya kwamba popote unapokuwa, unapoishi, tambua ya kwamba mbele yako kuna baraka na laana. Hivyo kila unalolifanya, angalia unalifanyeje. Unapoishi na watu, tambua ya kwamba kuna Mungu anakuangalia. Ishi ukimpendeza Mungu, ishi ukimpendeza Mungu. Hakuna baraka ya Mungu, hakuna neema ya Mungu katika kuishi maisha ya dhambi na uasherati, katika kuishi maisha ya kujiuza, katika kuishi maisha ya kutembea uchi. Hakuna baraka ya Mungu, bali kuna laana. Na laana inamaanisha kutengwa na Mungu. Laana inamaanisha kuishi maisha ya mateso katika siku ya mwisho. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, Mungu anataka leo uchague kutembea maisha ya baraka. Na baraka sio kumiliki magari na majumba, maana hata wauaji wanamiliki magari na majumba kuliko hata watu wengine wanaomcha Mungu. Lakini baraka inayoongelewa mahali hapa ni baraka ya kuwa na Mungu kwenye maisha yako, baraka ambayo baada ya kufa utaishi maisha mazuri katika ahera. Utaishi maisha mazuri baada ya kufa, ambapo hautatengwa na Mungu. Mbele yako kuna laana na baraka. Baraka ni kuishi maisha ambayo baada ya kufa utaketi pamoja na Bwana mbinguni. Lakini laana ni kutengwa na Mungu. Ndipo pale ambapo mtu atatengwa na jehanamu. Je, napenda nikuulize wakati una saa hii, je, wewe maisha yako yako upande upi? Je, yako upande ambapo Mungu ameahidi baraka ya kuwa pamoja naye milele, au uko kwenye upande wa laana ambapo mtu atatupwa katika jehanamu ya moto? Ule mstari wa pili wa hiyo Kumbukumbu la Torati 30 inasema kwamba ukimrudia Bwana Mungu wako ndipo atakapokukusanya kutoka mataifa aliyokutawanya. Maana yake pale tunapomrudia Bwana na kuyafanya maisha yanayompendeza yeye na kuenenda katika njia ya Mungu, kama ulikuwa unadhulumu, unaacha kudhulumu. Kama ulikuwa unatembea na wake za watu, unaacha kutembea. Kama ulikuwa unatembea na waume za watu, unaacha kutembea. Kama ulikuwa mwizi, unaacha wizi. Huko ndiko kumrudia Mungu. Kuna watu walikuwa na mioyo mizuri sana, wamesaidia watu wengi sana, lakini kisa kuna mtu aliwaumiza, wameiacha njia ya kweli. Anasema mimi nilikuwa mzuri sana, nimekaribisha ndugu watu wengi kwangu, lakini wameniumiza, sitaki kusaidia tena. Mpendwa, umeacha ule moyo wa kumpendeza Mungu. Haijalishi umeumizwa, tenda mema, mwachie Mungu kukulipa. Kwa ile siku ya mwisho usije ukajitetea kwamba mimi niliumizwa ndio maana niliacha wokovu. Hapana, maandiko anasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Tenda mema, maana kuna siku ya mwisho tutalipwa. Usiweke kisingizio katika kutenda mema.
Usiweke kisingizio katika kushika imani yako. Maandiko yanatuambia katika Ufunuo kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Maana tunaishi nyakati ambazo zilitabiriwa, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Leo tunaona vijana tunavunja ndoa, miaka 2 tu ndoa inavunjika. Lakini wazazi wetu waliotulea pamoja na maisha magumu bado wameishi maisha ya milele. I mean, wameishi kwenye ndoa mpaka uzeeni. Walikuwa wengine wameishi kwa vibarua, ndipo wale wengine wameishi maisha magumu, hakuna sabuni. Lakini kwa nini wameishi mpaka uzeeni? Kwa sababu walikuwa kwenye nyakati za kumjali mwenzake. Lakini leo kwenye ndoa mtu anaweza akajali lipustiki kuliko mme wake. Leo kwenye ndoa mtu anaweza akajali kuweka mafuta kwenye gari yake kuliko kulacha matumizi kwenye familia. Hii ni kwa sababu ilitabiriwa ya kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ndiyo maana maasi yanaongezeka. Mtu anakubali ni heri atumie hela kubadilisha makalio kuliko kumsaidia mtu. Ni kwa sababu anajipenda mwenyewe, anataka yeye aonekane kuliko utu. Yaani watu tunajali kuonekana zaidi kuliko kutenda utu. Hii ni kwa sababu kuna roho imeachiliwa. Lakini leo Mungu anakutaka. Maandiko yanasema maasi yataongezeka. Leo unaona ushoga umejaa kila mahali, mpaka kuna nchi zinatetea ushoga. Unaweza ukasema jamani, tumeharibika, lakini ni nyakati za mwisho zilitabiriwa. Unapoisikia sauti hii, Yesu anakupenda, alikufa kwa ajili yako msalabani ili uweze kupona. Na wakati mwingine tunajidanganya, lakini hakuna njia nyingine inaweza kukupeleka mbinguni, inaweza kukusaidia kushinda dhambi isipokuwa kumwamini Yesu. Yeye ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Yesu aliteswa akafa kifo cha aibu, aliteswa msalabani, lakini akafa akazikwa. Lakini habari njema ni kwamba siku ya tatu akafufuka, na Yesu yuko hai leo. Ndio maana tunamuita na jibu, tunaombea wagonjwa wanapona, maana Yesu yu hai na anataka ingie ndani ya moyo wako. Ukimpokea leo, ataingia na kufanya makao. Ili Yesu aingie ndani yako na kukusamehe dhambi na kukuokoa, unapaswa kumwamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alikufa kwa ajili yako na anakupenda, na kutubu dhambi zako, utaokoka. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutuongoza katika sala ya toba. Inawezekana uko mahali hapo unataka kumrudia Mungu. Mtumishi wa Mungu, karibu. Mtumishi wa Mungu.